Kwa watu. Watu wengine mmekaa hapa mnanitizama, unga unaisha nyumbani, si kwamba mmeula. Kweli yani, hapa mtaani hapa kuna mambo ya ajabu humu. Kuna watu ninavyozungumza nanyi wamefuga misukule ya kutosha, wengine maua waume zao. Ninyi mnajua yule mume kafa, kumbe yuko chobingo analima. Sasa chakula cha kumlisha iko wapi? Ukipika wewe ndugu jamaa kunakuja kuna kabisa yani. Ndio maana mnahitaji kuhakikishiwa mioyoni wewe ni nani. Wewe na kanisa la Yesu, haleluya. Kweli ninyi ni watu wa Mungu, nimewapenda mpaka nimewaambia haya ninayotaka kuyasema. Kweli Roho umenituma. Haya sisemaje. Jiondoe kwenye watu ndo tamsikia nani? Ukianza kula asubuhi, alafu nimekula, unajua mama, nimekutana na familia za ajabu, wanakunywa chai asubuhi, wanakula matunda saa 5, wanakula chakula cha mchana saa 7, saa 9 anapitisha soda, saa 12 anatoka anaenda baa. Yani. Usiku saa 3 anakula ugali tena kichuguu kimejaa kwenye sahani. Ndio maana choo za watu wengine zinajaa haraka, kwa sababu tumbo lenyewe ni kula tu. Alafu mnakuja kanisani anakuambia mimi naimba sauti ya 3. Wewe unayekula hivyo. Wangapi mnakula milo mitatu? Unakulaje milo mitatu mtumishi wa Mungu? Mtumishi wa Mungu unakula milo mitatu. Mitatu. Sasa milo yenyewe sasa. Na ni mchungaji. Yaani mchungaji anakula milo mitatu. Mchungaji anakula milo. Sasa sikiliza hiyo milo. Mayai, maziwa, kitumbua na mapapai. Na wali, kavira vyote mlo wa kwanza asubuhi. Mlo wa pili wa saa 7 mchana. Yaani hapo kuna zege limewekwa hapo lote. Na lenyewe anatia wapi? Alafu anataka akisimama mbele ya mapepo yafanyeje? Nakwambia hivi, mapepo badala ya kutoka yataingia tumboni kula ule ugali uliokula. So katika vitu muhimu sana ambavyo natamani niseme na familia mliokaa na mimi ni nani utajijuaje kwamba sasa mimi sio binadamu wa kawaida, mimi na mumiliki Mungu yuko ndani. Kuna mambo mnayafanya ni kwa sababu hamjijui ninyi ni kina. Haleluya. Kuna dhambi mnazitenda kwa sababu ya kutokujijua, ila siku Mungu akiwapa neema mkajitambua mkajijua, kuna dhambi hamtafanya. Ila sasa shida yenu hamjijui, ndio sababu mnatenda hivyo vizambi visivyo na nini. Sasa wewe piga mahesabu, mchungaji analala na house girl hivi, akijitambua anaweza kalala naye? Unajua nini, kuna dhambi mnatenda. Kwa mfano, binti wa kirokole kabisa anaenda kulala na mlevi kisa amempa 25,000. Hivi anajielewa kweli huyu? Na ndio maana ninyi watu mlioketi hapa sasa hivi mungekuwa mnajua thamani mlionayo mkimbeba Roho wa Mungu, kuna vitu msingekuwa mnavifanya. Kuna maisha ukiyafikia yenyewe tu yanakutoa kwenye aina fulani ya dhambi. Kuna dhambi zingine hatuzitendi si kwa sababu hatutaki, ila status yako ulionayo mbele ya Mungu inakulazimisha ukatae kutenda ile. Mchungaji, Bwana asifiwe. Hivi nikikupa muhindi pale barabarani nikakwambia tafuna, unatembea barabarani, unaweza? Kwa nini? Ni mchungaji. Hivi mkijijua mimi nimempokea Roho Mtakatifu, Nimepokea Roho Mtaka. Hivi una haja ya kutukana? Mumeanza kupata picha eh? Hii ndo siri ambayo hamkuwahi kuambiwa. Kinachowafanya mtende dhambi hamjitambui. Kinachowafanya ninyi mkose kibali mbele za Mungu ni mentality ya kujiuliza mimi ni nani. Wangapi uliwahi kujiuliza mimi ni nani? Yaani ukakaa peke yako chumbani ukasema mimi ni nani? Nilitoka wapi? Niko wapi? Na kwenda? Wangapi mnajiulizaga hayo maswali? Hakuna. Ndiyo maana hata Roho Mtakatifu anajiuliza, hawa wasiojitambua mimi nikiingia kwao watanitambua? Ndio maana Yesu akawaambia kwenye kitabu cha Yohana, ulimwengu hauwezi kumtambua Roho Mtakatifu, hauwezi. Kwanza ulimwengu wenyewe haujita. Pastor, hivi uliwahi kukaa sehemu ukasema mimi nina Roho Mtakatifu peke yako bila kusikia mtu anaongea? Na uchungaji wake huu wote. Ukaamka kitandani unataka kwenda kuonana na babangu Elias, ukasema siendi kwa sababu sijasikia Roho Mtakatifu ananiambia. Wangapi uliwahi kuishi maisha hayo? Unaona shida iliko? Kwa hiyo maamuzi mengi mnafanyaga wenyewe. Mashauri, tuonane pale majumba 9. Umemuuliza nani? Mimi nimeoa mke mfupi mweupe, anaitwa Janeti. Na siku hizi tu ameongezeka humu. Amekuwa mnene mnene humu, humu pembeni humu. Wapi? Pembeni humu. Nilioa mwanamke ambaye aliandikwa kwenye kitabu cha uzima, lakini akawa anatumiwa na nguvu za giza. Mwili ni kondoo, ila moyoni ni mbwa. Nikaanza kazi ya kufanya deliverance ya kumwombea mwaka mzima. Tukiwa kanisani moyo unampenda Yesu. Akifika tu Manzese moyo unapenda hela. Unaona hiyo kitu? Mnaiona hiyo kitu? Sasa tunalala chumba moja. Kila siku kabla hatujalala tunaomba. Ila maombi yakiisha naambiwa hajaomba huyo uliomba wewe. Hiyo kazi. Na ulimsikia anaongea anasema Yesu ninakupenda. Ulimsikia. Ila maombi mkimaliza sauti inakufuata na kwambia hajaomba uliyeomba ni wewe. Nikamuuliza Mungu unamaanisha nini? Ndo siku moja akaniambia ikifika saa 8 amka. Yeye usimwamshe. Kuanzia leo uruhusiwi kumwamsha kwenda kwenye maombi. Hajawahi kutaka kuomba huyu, unamlazimisha. Na kwa sababu unamlazimishaga mimi simsikii. Kwa hiyo kuanzia sasa usimwamshe. Na sio yeye tu, hata mnaoishi hapa ninapoamka kuomba nawaamsha. Mimi siamshi mtu kwenye maombi. Kila mtu afe wake. Na hata hivyo Biblia inasema kila mtu atabeba furushi. Sasa mimi nakuhangaikia wa nini? Bwana we, nikaamka. Nikaamka. Mimi muda wote tunaishi wote, najua ana roho, na akianza kuomba mke wangu, hey! Yesu wewe ni baba, Yesu linda mume wangu, Yesu mwinue, mwinue. Sasa na vile ni mfupi na vile ni nini, mwinue baba, mwinue baba. Hii!
Ni mfupi mke wangu, wanaomjua ni mfupi. Nilikuwa nimesema aje Jumatano, lakini nimeangalia nauli sina. Nikaona sasa kama hela ya kumleta sina, ya kumrudisha nitatoa wapi? Ambia asije tu, msionane naye kwa sababu hela hamna. Kwa hiyo ila mkipitisha mchango, kwa mfano wa 100,000 mkanipa sasa hivi, namtumia sasa hivi, kesho anakuja. Sasa mbona hapa hamfurahii? Sasa anaomba, anaomba jamani wenzangu, anaomba. Mimi nilivyoambiwa hana Roho Takatifu nilishangaa. Nikaambiwa nimwombee awe na roho. Hivi mnajua sasa hivi, nadhani Samu unajua na mama Samu mnajua, mama hawezi kulala mpaka saa 11. Yaani saa 8, saa 9 kashaamka. Atataja mume, atataja watoto. Baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, na ndipo ugomvi nyumbani uliisha. Sisi mke wangu aliwahi kutufukuza mimi, Peli na Elia. Historia iko hivi. Mimi niliingia Membe Saba sina nyumba. Mke wangu alikuwa amenunua kiwanja, ameshajenga nyumba imefika hapo juu, ila haijaisha. Sasa mwenye nyumba ile nani? Mimi nimemuoa, nyumba haijaisha, tukamaliza pamoja. Mwenye nyumba ni mimi, ni yeye. We siku moja akatoka kazini akasema, msinisumbue hapa ni kwangu. Hilo neno hajalisema hata kwa upendo. Amelisema, nimemuuliza umechelewa wapi? Kama sinisumbue, si hapa kwangu, kwani sinakuja muda naotaka. Ukitaka ondoka tu. Nikachukua Peli mgongoni, Elia kifuani na begi letu. Tukarudi kanisani hapo siku yake. Lakini anayetufukuza sio yeye, anayetufukuza ni mapepo yake. Tuliondoka, wewe ulize makina Pastor Mary. Tuliondoka tukarudi. Mimi nimejenga kanisa kubwa, alafu kuna ka ofisi mule ndani. Ile ofisi huwa sio ofisi ya kanisa. Ile ni nyumba yangu ya kuishi. Ili Mungu anamka akinifukuza nikae wapi? Kuna sofa, kuna godoro. Ukinifukuza nakaa kule. Nikachukua wanangu na mimi huyo. Tukaenda wapi? Tumeshafika kanisani siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne. Mapepo yale yakatoka, sijui. Akakumbuka mume na watoto. Anatutaka turudi nyumbani. Kwenye nyumba ya nani sasa? Tukamwambia kama unataka turudi kwenu, nyumba iwe share, iwe ya kwako na sisi. Siku ukitaka kutufukuza na sisi tukufukuze. Akatupa nyumba ikawa share. Sasa hivi mke wangu hana nyumba, mimi sina nyumba, Peri hana nyumba, Elia hana nyumba, ni ya kwetu. Ukitaka kutufukuza sisi, yani pale nyumbani ufukuzi yeyote. Ile nyumba ni mali, sio mali yake wala sio mali yangu wala sio ya Elia, yetu. Yetu. Tukagundua mtu anaweza akawa na mapepo, anaomba, ninyi mnaamini ni Mungu kamsemesha, kumbe kasemeshwa na mchawi wa Endoli. Sasa hasa wewe mchungaji, mfano mchungaji ambao unachunga watu ambao wengi wanavaa madera, ndara, wanauza mchicha mchicha, wanazungusha dagaa. Yani tegemea kuchunga wenye mapepo wengi sana. Yeyote anayefanya biashara mtaani usiamini yuko salama. Akiondoka asubuhi kwenda mtaani kuuza mchicha, sana tembea hivi, anachukua raha huyu, anachukua raha huyu, chukua raha huyu. Akirudi anakuja na dabo mapepo, aji na pepo moja, anakuja na dabo. Aya. Mimi nakwambia, yani nilichokutana nacho kwenye injili hichi nitakisema, na hata kama mapepo yajikusanye. Najua kuanzia kesho naanza kutoboa siri nyingi. Ila leo ngoja niwaambie, ili ujue una Roho Mtakatifu, mambo 10 ni muhimu uwe nayo.
Mambo mangapi? La kwanza, jitambue wewe ni nani mbele za Mungu. Kitu ambacho kama sikosei hapa kanisani wanaojitambua kama wako wengi wawili. Eti wewe ni nani mbele za Mungu? Ni kaeneo tata. Ndio maana wote mlioko hapa hakuna wengi hamjitambui. Yawezekana waliojitambua ni hao wachache, wawili watatu. Eti dada we mweupe ni nani mbele za Mungu? Unajiita mwanamke? Mbinguni mbele za Mungu hatutambuliki kwa weupe. Kuna kajitu kanaitwa karama na kipawa alichokupa Mungu. Usipokitambua hujita. Ili uweze kujitambua mbele za Mungu ni lazima ujue wewe unaitwa nani kwenye ulimwengu wa nini. Mimi ninaitwa mchungaji Kakiziba kwenye ulimwengu, na ndiyo sababu popote nitakapopita nitaitwa bishop. Mnaniona hapa nilipo, ukinichukua ukanipeleka bar nikasimama, barmaid anaita mchungaji karibu, simjui hani. Mara ngapi baba umesimama stendi alafu mtu anakuambia pastor, unamza unanijua? Sema hey, wewe si mchungaji, mtumishi wa Mungu. Hujajitambulisha, akujui, amjaiona. Kale lazima ujijue we ni nani. Kama ni nabii jitambue, mimi ni nabii mbele za. Kama ni mwimbaji jitambue, mimi ni mwimbaji mbele za. Kama ni mzee wa kanisa jitambue, mimi ni mzee wa kanisa mbele za. Na usijitambue kwa kuambiwa na mtu. Wewe ukiwa peke yako akwambie wewe ni mzee wa kanisa. Usipojitambua, ilimchanganya Musa, anamwambia mimi ni nani mpaka unitume? Ilimchanganya Gideon, mimi ni nani? Si unaona sisi kwetu ni kabila maskini. Akamwambia wewe sio Gideon, wewe ni Shu. Kwa hiyo usipojitambua wewe ni nani mbele za Mungu, kutumiwa na Roho Mtakatifu ni mtihani. Roho Mtakatifu akutumii wewe, anatumia hicho kinaitwa karama na kipawa. Karama na nini? Alichokiweka nani? Ndio maana haji Roho Mtakatifu kutumia mikono yako, hana shida nayo. Anatumia hicho kipawa, karama na huduma ulizonazo. Kama huna na ujitambui ni nani, unapoteza muda kanisani. Na ndo sababu somo letu linasema nguvu ya Roho Mtakatifu na ujenzi wa nyumba ya nani? Ya Mungu. Na mtaanza kugundua nachowaeleza. Na ndo sababu watu wengi hawajajua kwa nini yanipasa kupokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia kwako anatakiwa kuactivate hivyo vipawa, karama, huduma vifanye kazi effectively. Aingie ambako havipo. Haleluya. Wewe ni nani? Una nini? Tuambie wewe ni nani uliyekaa mbele yangu. Sasa mbona wewe sema mi dereva. Leseni wewe. Sema mi nani? Mwenzangu wewe ni nani kwenye nyumba ya Mungu? Baba, ukitaka kuuliza hili swali, nenda Jumapili kanisani pale PAG. Uliza watu, hivi ninyi ni kina nani mbele za Mungu? Hapa ndo utagundua kwa nini watu hawafagii kanisa, kwa nini watu hawajengi kanisa, kwa nini watu hawaimbi, kwa nini watu hawaheshimu watu. Ni kwa sababu Hawajitambui wao ni kina nani mbele za nani. Anayejijua mimi ni binti natakiwa kuolewa na mfalme hawezi kujiuzauza kwa kila mtu. Anayejijua mimi ni mchungaji atajizuia asiingie kwenye matukio yenye skendo. Ila kwa kuwa watu hawajijui, wanajuliwa kinachowakuta, hawathamini kile walichonacho kwa sababu hawajijui. Paulo anasema wakati huo akishakuja Roho Mtakatifu kwako, utajua kama unavyojuliwa. Mkisoma kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 13, anasema wakati huo nitaona kama ninavyoonwa na nitajua kama ninavyojuliwa. Yaani wewe hapo ulipo hapo, akishakaa ndani yako Mungu wetu, kuyajua yote sio kazi kubwa. Ndio maana mimi siogopeshwi na watu wanaojiita manabii. Unajua kwa nini? Wewe una kigezo kamoja ndani yako kanakukupa idhini ya kujua siri za huyu. Yaani ukakaa naye hapo ukamjua kwamba huyu tapeli tu, hata kama tunaimba naye kwaya. Yaani hiyo baba, nyote mnako, nyote. Waibrania sura 4 mstari wa 12. Fungua, anayetusomeaga Waibrania sura 4 mstari wa 12. Msikilize vizuri. Shida hamjijui. Siku mkijijua, Roho wa Mungu anakuja tu kama maji, msemo wa maji. Tena wala hutamtafuta. Ule mstari wa kitabu cha Ufunuo sura 3 mstari wa 20. Tazama nasimama mlangoni nagonga, nabisha, mtu akifungua atabisha. Utofauti nitasema kule mbele. Roho Mtakatifu akiwa anaingia kwa mtu anagonga hodi. Tena sio hodi ya maneno kidogo. Anasema hodi, mimi naitwa Roho Mtakatifu, niingie au hapana? Unamwambia ingia au hapana. Waliompokea Roho Mtakatifu mnajua kinachotokeaga. Unaweza kuwa umelala halafu ukajikuta moyo unataka kupasuka. Karibu some Waebrania sura 4 mstari wa 12. Sikiza.
Neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyanyambua mawazo na makusudi yaliyo moyoni.
Ya kwamba Alafu wewe soma vizuri bana, umesoma vibaya. Lijepesi kuyatambua sio kuyanyambua.
Li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Amina.
Haya. Nani ajui neno la Mungu? Nani hajawahi kulisoma hilo neno lenu? Kuna haja ya kumsubiria mtu akwambie siri za mtu? Wewe sisoma neno likae ndani yako, halafu uanze kuyajua mambo ya watu. Neno la Mungu kumtambua tapeli, mwizi, malaya, mchawi havihitaji ni swala la kuwa na neno la nani? Baba linajua mpaka mawazo. Ndio maana Yesu, mimi ni mmoja wao ninayejuaga mawazo yenu. Ndio maana yule muuza duka hajaja leo. Yupo? Muuza duka uko wapi? Nyanyua mkono. Eti muuza duka. Wakati tunauza duka tulikuwaga wote. Mama duka tunakuwaga wote. Si umeshtukia nakwambia? Unaweza kuyatambua. Mumekaa hapo. Si unaona mmekaa hapo? Nikasikia nikakuelewa. Yaani mkakaa pekee yenu mnajadili alafu mnaambia, si mniambie mwenyewe tu. Si mlikuwa mnasema mimi niko hivi na hivi. Kinachotambua wala sio kitu kingine, ni neno. Kuyajua mambo ya watu kunahitaji kulijua. Simple. Yaani wewe ukachati na mtu alafu message zote nikakusomea mimi. Kwani sina wasomeaga message zenu? Nyote naweza kuzisoma hapa, nyote. Hayo sio mazingaombwe wala sio maombi mengi. Ni content ya kuwa na neno la nani? Ndio maana mnaona naweza nikasimama hapa nisisome mistari huko, lakini nikataja tu.
Sababu ni vitu ambavyo vimekaa ndani. Unaweza kujua mume wako ametoka na nani leo, kaongea na nani, kafanya nini. Akaja hapo kamwambia, hey, yule Rukia aliyekuwa amekaa kwenye kiti pale, amevaa nguo ya blue, nilikuwepo wakati unasema. Ni yale yale. Wakati unakwenda kuchukua zawadi za Naamani, roho yangu ilienda na nani? Unahitaji neno tu kujua hivi vitu. Ni kitu kidogo sana. Lakini lazima mjitambue. Yeyote asiyejitambua yeye ni nani mbele za Mungu hawezi kulinda status ya rohoni, a CV in the spirit. Mnivumilie tu niende ndani, maana sina namna. Tulikofika mwache niende nizame, kwa sababu uwezo wa kufundisha juu juu sitaweza. Mniruhusu nifanye vya ndani. Anything that can destroy the CV of the worshiper in the spirit, lack of understanding. Kinachoweza kuharibu CV, wasifu wako wa rohoni, kutojitambua. Usipojitambua kwamba wewe umeolewa ni mke wa mtu, uache kuswampa, utakachokutana nacho ni uswambaji. Katika watumishi wa Mungu, mniruhusu tu niende huko rohoni, sina namna, ndio nilikofika. Sawa eh? Maisha halisi ya binadamu hayapatikani mwilini, yanapatikana kwenye kitu kinaitwa kipawa, karama na huduma. Na ndo sababu unavyo serve, unavyotumika, ndivyo karama yako inavyochanua na kipawa kinazidi kwenda mbali. Uwezo wa kumiliki unategemea namna ulivyotambua huduma. We receive as we serve. So Roho Mtakatifu hatofanya kazi na mtu asiyetambua nafasi yake. Ndio maana kanisa lazima lifanye kazi ya ziada. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Samahani, naomba nisome. Hii ni mistari mlioizoea sana, lakini sijajua kama mliisoma hivi. Ila namuomba Roho wa Mungu aliyeiandika bila kuikosea awafunulie kilichoko hapa. Si ndio hivyo? Anasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kinachosababisha mshindwe kwenda na Roho asifanye ni kutotambua kipawa, kutotambua huduma yako na karama yako na kazi utakayo. Imezuia watu wengi kupokea Roho Mtakatifu. Dalili ya kwanza itakayokujuza kwamba wewe sasa Roho yuko ndani yako, kujitambua. Mimi ni mlokole. Mimi dhambi familia, mko na mimi au nimewaacha? Niko na ninyi kidogo. Mimi ni mwanafunzi, mapenzi, mimi ni mke wa mtu. Kumheshimu mume wangu ni lazima. Lazima ujue huduma uliyoibeba na ujue karama yako, lakini uijue kazi utakayoifanya. Hizi huduma zako na karama zimletee matunda nani? Yesu. Na hapo kitu cha kwanza ni hicho. Na ukiuliza watu makanisani, wachungaji, manabii, waite makanisa yao, wasimamishe watu wanaojitambua katika hivyo vitu vitatu. Wanaotambua niliumbwa kuja duniani kuhudumu kama fulani, unanisikia? Kufanya matokeo ya rohoni kama fulani, lakini na kufanya kazi.
Fulani. Na ndo sababu bila kwa kutokujitambua ni haya Pastor Elias. Tuna watu mlitakiwa kuwa manesi, mumesoma ualimu na sasa mnafundisha watoto wetu, lakini huduma aliyokupa ni kuwa nani? Nesi. Niambie, huyo nesi mwalimu watoto wanamuelewa? Hujawahi ona ni nesi anakula mshahara, ukienda kujifunza kama nilikwambia bebe mimba. Lakini mwingine akikuona unatuma anasema pole, karibu, pole, utajifungua salama. Lingine anakuambia achana na mimi, aliyekwambia ubebe mimba nani? Ukiona mtu anahudumu kwenye eneo alafu anachukia wanaohudumiwa, elewa sio huduma yake huyo, kajipachika. Ni sawasawa na wizi ulioko makanisani. Mchungaji wa aina yoyote hawezi kulea dhambi. Wenda ninyi wa mshahara, ninyi majizi, wahuni watupu. Hakuna mchungaji aliyeitwa kuchunga wa dhambi. Aliitwa kuwatoa watu dhambini, kuwaingiza katika kweli. Hakuna mchungaji anakaa na dhambi. Huduma ya kichungaji inataka watu watoke kwenye dhambi waingie wapi? Lakini mchungaji mwanaye amebeba mimba, ningemweka wapi? Acha ujinga wewe. Lazima mtambue huduma zenu, na msipotambua, ukitaka kujua hujijui we ni nani, yani hata huyo roho hayuko na wewe, cha kwanza utakuwa zezeta, ujielewi wewe uko duniani kwa kazi. Kuna watu mko duniani hamjui hata kwa nini mko duniani. Yani they don't know why they are here. Na kuna watu mnaishi huku duniani mkiamini ni kwenu, kumbe hamjui ninyi ni wapita. Mko hapa kutimiza jambo liishe, mwende zenu. Nimeona kanisa mpaka kufagia, mpaka wapangiane zamu. Wapangiane, sio wao. Hawana roho na hawajita. Fikiria jambo la ajabu sana. Hivi mama mchungaji Elias na mchungaji Elias ndio wanatakiwa kuwepo kwenye semina hapa, si watu wote wanatakiwa kuwepo? Shida sio wao, hawajitambui. Wanawaza kukumbatiana kuliko kumsikiliza Pastor. Kwani Pastor Thomas, una muda gani umekaa hapa? Si mpaka tangu tuko wote mchana ulikuwepo hapa. Mpaka umewasafirisha watu wageni waliokuja kule madaktari. Kinachokufanya uwepo ni kujitambua. Mimi ni mtumishi mchungaji, yani pasa kumsikiliza Mungu. Sasa 90% hawajitambui. Na ndo sababu unakuta majukumu ya kidunia ni mengi kuliko ya kimungu. Hamtaambiwa. Na ndio maana katika vitu muhimu sana kanisani, lazima kanisa liwe na mtu anayetambua karama za watu, anayetambua huduma za, awalocate watu katika maeneo. Mkiwa na kanisa ambalo halina mtu anayetambua huyu ni mjenzi, huyu ni mwalimu, huyu ni wa monchwari, huyu ni daktari, huyu ni mwimbaji, jamani, mtakufa maskini, kwa sababu watu hawatatenda huduma zao, hawatatenda kazi zao. Ila siku mkijitambua kwamba mimi pale kanisani Mungu alichoniitia ni kuhakikisha vumbi lote limefutwa, na kuambia wakati huyu anafuta vumbi, huyu anafagia, huyu analeta maji, kanisa linakuwa liko bi. Na lengo la hivi vitu Roho Mtakatifu kuvigawa ni ili kazi ya huduma itendeke. Ila bahati mbaya, wangapi mnajitambua mliokaa hapa kwamba mimi nimeolewa na huyu mwanaume kwa ajili ya jambo hili? Ni wangapi? Kuna watu mnahisi mliolewa kuzaa.
Kuna watu mko kwenye ndoa hapa mlipokaa, hamkwenda kuzaa. Kuzaa ni mato. Hivi mama huyu, mama huyu babangu alivyo mvurugu hivyo, angeolewa na angeoa mwanamke tofauti na wewe, ingekuwaje? Kwa hiyo ukupelekwa kwa huyu aolewe tu uzae watoto, kuna kitu natakiwa ukipoze. Kwa ni lazima usiku unaamka, Mungu uliyenipa amebeba watu 5,000 nyuma yake, peke yake hawezi kuwabeba. Ulinileta hapa nipoze ili fukuto, aibu isiweko mtaani na kazi yako isitukanwe, na kutaka Bwana simama. Mimi nimeshajua sijaja kuzaa tu, uzao ni matokeo, ila mimi nimebeba huduma ya huyu baba. Ila wamama hamjitambui. Na kuna mwingine ameolewa na mchungaji amvuruge. Yaani, nimekutana mchungaji ameenda kunywa pombe bia 5. Pastor Ray anamjua. Amekaa na mwanamke kivuruge. Alipokuja kwa anasema mimi nataka nimuue. Nikamwambia hapana. Huyu aliletwa hapo ili wewe ujitambue. Hakuwa mkeo, ila aliletwa na Mungu. Si kwamba kila vurugu zinazotokea nyumbani za shetani. Na unajua nimekutana na watu mmoja, pastor, nilikutana na mtu mmoja kanisani. Ananiambia mimi naona shetani ananyemelea, ananigombeza. Nikamwambia shida ni nini? Ambaye ni mwanamke amebadilika, simuelewi. Kamwambia haina shida. Chukua pale madhabahuni nimepamba mawe. Roho Mtakatifu akanipa ufunuo akaniambia mwambie achukue hayo mawe, mawili ayaite mume wake, mawili ayaite yeye. Halafu ya mume wake aseme mkorofi. Halafu ya kwake aseme mpole. Aanze kuyanyanyua. Yatakayonyanyuka ndo ya mtu mpole. Yatakayokataa ndo ya mtu. Alipokwenda kwa mawe ya mume wake mkorofi, yakafanyaje? Ya kwake sasa. Kila akivuta anajivuta kwenye mawe. Kamwambia sasa mwenzangu wewe ndo kivuruge. Kwa hiyo kuna vitu vingine hivi, kuna vitu vingine huku duniani lazima mjitambue. Na famili, Bwana asifiwe. Ninyi wadada mlioolewa, mlioko kwenye ndoa na wababa mlioko kwenye ndoa, punguzeni kumkasirikia mke wako kwanza, au mume wako. Anaweza kawa ndio mwiba wa Paulo umeletwa kwako. Paulo aliwahi kuwekewa mwiba. Nitausema kesho kutwa kwenye eneo la kutambua makwazo yanayoweza kumzuia Roho Mtakatifu asikae, ni pamoja na kutotambua adhabu aliyokupa. Roho Mtakatifu anaweza akaja kwako akakuletea na adha ni yako mpaka ufe. So lazima mtambue. Na katika vitu ambavyo ninampongeza huyu mama huyu, nani unaitwa? Mimi jina lako sijuagi, naitwa mama mchungaji hivyo. Diana. Diana nampongeza kitu hiki. Kutambua wajibu wake kwa Samson. Kwamba yeye ni mshauri, sio mke tu. Ni msha. Na ngoja niwaambie, usimnongoneze Samson lolote. Ukimaliza unalikuta kwa mke, kwa sababu kapewa kitu cha kuzungumza na huyo masikioni. Ni kama unavyomuona mke wa Pilato. Wangapi mle kumsikia mke wa Pilato? Mnakumbuka siku ile Yesu anataka kufa, wanataka kumuua. Mke wa Pilato akamwambia, wewe huyu baba usimuue, ukimuua tunaua watoto wetu. Huyu ni mtu wa Mungu. Ndio Pilato akasema sasa damu yake iwe juu ya vichwa, kisa mke wake ni msha. Ndio huyo. Ila sasa chukua wewe hapo, muoe yule Mary awe mke wako. Nakwambia hili kanisa halikai. Kwanza atawavutia mdomo wasichana wote wanaokuja hapa. Zinafuata nini hivyo? Yule. Kwa sababu yule ni mjenzi tu. Ushauri hana. Unamwona hapa amechumbiwa, ana mchumba wake. Wameshagombana zaidi ya mara 8. Kwa hiyo mwanaume mchumba anajitahidi kuomba ushauri kwa mtu anayejenga, mbeba matofali, vinakuja. Aviji. Kwa ni lazima mjitambue. Yaani ukishajua hapa mimi hapa niliko, Tayari mimi ni hosti wa Roho Mtakatifu. Dalili itakayonijulisha ni kujitambua mimi ni nani. Roho hawezi kukaa ndani yako bila kukutambulisha wewe ni nani. Hata wewe unajua. Unajua. Yaani kila unapofika sehemu unaweza kama unataka kufanya kitu unasema mimi ni mchungaji. Mimi ni mkulima. Huku kwenye mamashine haya sipawe. Na amenielewa kidogo. Unanielewa kidogo? Wangapi mnajitambua? Wangapi mnaelewa huduma zenu? Na wangapi mnaelewa karama zenu? Tumombe Mungu atupe semina, sijui hii tutaweza kufanya vyote, tuwa sort out watu na watu waombewe kulingana na nafasi. Hakuna kitu kinakera bro. Watu watatu waje hapa. Okay. Moja, mbili, njoni hapa, njoni hapa, njoni hapa wanangu. Simama hapa chini. Unawaona hapa? Na wewe siku nyingine usije ukasimama huku, huku sio kwako. Simama huku. Angalia huku kwangu. Ama kaa hivyo hivyo. Mnawaona hawa watatu? Wamekuja mbele za Mungu kuombewa. Mchungaji unawaunganisha hivi. Unaanza kuambia Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mbinguni. Hawa hawafanani mbele za nani? Kila mtu aombewe kulingana na huduma yake, karama yake na kazi. Ni kama wale mnaopakwa mafuta, ninyi mnaopakwa mafuta kwa mchungaji, kwa sijui nani. Uliwahi kwenda kwenye kanisa ambalo wanamimina mafuta kwenye bakuli moja, wachungaji nyote mnaopakwa mafuta, mafuta hayo hayo ndo yanatumika? Sijui mnaelewa ninachosema. Nani ananielewa? Unanielewa pastor? Ni makosa. Mafuta ya nabii hayawezi kumpaka mwalimu. Maombi ya mkulima hayawezi kuwa maombi ya muimbaji. Lazima mchungaji uombe Mungu akupe nguvu ya kutofautisha vipawa na karama za watu. Unaposimama kimguso, unamwambia Bwana, mletee wafanya biashara. Umemweka kwenye eneo la biashara, mletee wafanya. Bwana, umemfanya awe jemedari, leta vita uwe wengi. Leta vita uwe wengi. Alafu unasema Bwana, huyu bajaji na bodaboda ni kazi yake. Sasa Bwana, abiria wote wema wamtafute. Sijui mnanielewa ninachokisema. Inaitwa kuzitambua huduma na karama za. Siku hizi watu makanisani wanachagua mzee wa kanisa kwa sababu anatoa fungu kubwa la sadaka. Mzee asichaguliwe kwa kipato, achaguliwe kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Mimi nimeoa mke wangu, amekaa na mimi miaka yote hii, hajawahi kuhubiri madhabahuni. Wangapi mliwahi kumwona anahubiri? Aliwahi? Hajawahi. Hana huduma. Mke wangu ana kazi ya kunikumbatia vizuri sana. Anajua kunikumbatia, wewe acha tu. Ndicho alichopewa. Sasa ninyi wachungaji wengine, ukishaoa mke automatic naye anakuwa mchunga. You are violating. Mke wa Musa hakuwahi kuingia madhabahuni. Mke wa Haruni. Ila Miriam alikuwahi kuingia wapi? Tusaidiane. Mama yake Yesu hakuwahi kuiona madhabahu. Ila Ana binti Fanueli alikuwa anakaa wapi? Sijui kama naeleweka. Mbali na kumzaa Yesu hakuwahi kuijua madhabahu. Ila Ana binti Fa, someni kitabu cha Luka, alikuwa anaishi wapi? Wanafanana. Jitahidini kujua. Ukimjua mke wangu ni mfanya biashara, anaweza kufanya biashara, akanisapoti kununua spika, Muombe Mungu ampe wateja wengi. Huduma itaenda kwa mserere na ataifanya hiyo huduma kwa upendo. Hata sasa nimesafiri niko huku, hapandi hata pale madhabahuni. Anayepanda ni Bishop na Esther, ndio waliopewa nafasi hizo. Hata nikiondoka nikafa leo, mke wangu atakufa hajawahi kuhubiri. Ana idhini ya kukaa na wamama huko, mfanye mambo yenu, mwambiane. Tito anasema mtiane akili, sawa, ila asiyafanyie madhabahu, wafanyie huko. Mwenye idhini ya kukusanya wanawake akawasemesha, akawakanya, akawakurupua, yule pale mchungaji kiongozi. Yaani huyu hata kukufukuza na kufukuza, ila mke wangu idhini hana. Ila sasa cha ajabu, mke wa Samsoni idhini hiyo anayo huyo. Mungu amempa sehemu ya uchungaji kwa lengo la kutunza sadaka na mali za kanisa, kapewa huyo. Na ndio maana ukitaka kanisa hili litajirike, awe mweka hazina. Zitakapotoka mjui. Huyo ndo ana neema hiyo. Ila huyu mweusi aliyevaa jacket huyu hana kitu hicho. Yeye alichonacho mpaka sasa ni wale wamama wanaoatamia madhabahu. Na kama mlikuwa mnachagua moyo wa kanisa hili, mungechagua huyo. Akimjua Mungu, akampenda sana, akiinama kuomba hapa, Mungu mlinde baba, Mungu mlinde baba, linda kanisa lako, leta watu wengi wanakotoka ujui, na hawaji maskini, wanakuja matajiri. Sasa Rogwa, sasa mchague nani? Nyosha mikono hivi nitizame nisikie. Sichagua, si mnyoshe mikono ni wataje mlivyo. Noera, kanisa halitakuendelea, litakuwa wavivu tu. Noera yuko wapi? Asimame. Noera simama. Yaani wewe wakikuchagua uwe moyo, kanisa mtasali na viti. Kwanza watu watakuwa wanasinzia kanisani mpaka mtakoma. Kwa sababu yana ndoo tatu za usingizi, basi tu ni matozi yanamsumbua. Noera njoo. Unadhani mchezo? Rafiki yangu, wewe si ndio rafiki yangu Noera? Leo hujasinzia leo? Angalia watu tupige mahesabu. Eti haya macho tangu ameingia kanisani hajasinzia. Geuka huku. Geuka sasa tuone. Hajalala huyu leo. Yaani Noera mnamwona hapa alipo. Akilala hapo mvua inanyesha, ikachelewa kunyesha, akapitiwa na usingizi kaanza kunyesha, inamnyeshea. Huyu. Usimpe moyo, watu wote watasinzia ibadani. Dawa kaumbwa hivyo, kawekewa hicho. Na hata akiolewa, hawa ni wale ambao amejifungua mtoto, alafu kitoto kinalia mpaka kinajinyea na yeye kasinzi. Sio ugonjwa, kapewa neema. Wakati wewe unalala macho na stresi, moyo unauma, yeye mwanaume amwache asimwache anasinzia. Sasa unaona tofauti? Tuna tofautiana. Paulo anasema tumepewa hivi vitu kwa kufaidi, na yeye ni sehemu ya furaha yetu. Najua. Kwa mfano ukiwa ibadani, Noela akakaa mbele, unamaliza ibada kwa raha sana. Akikaa hivyo na kwa hiyo unakuwa umekaa na mtu fulani ambaye kila baada ya dakika mbili anakufanyia kituko. Akimaliza hicho anajikaza, anachukua Biblia, anashikashika, anakutolea macho, alafu lazima huyo ndo Noela. Lakini usimpe, anaweza imba, anaweza fanya vitu vingine, ila Mungu amemjalia ana uwezo wa kuzaa kama nguruwe. Noela kuzaa watoto 20 sio shida.
Noela huyo kuzaa watoto 20? Hata 40 anaweza zaa. Madam akutana mwanaume ambaye yuko tayari kuzalisha. Anazaa huyo. Huyo ni kama kale kengine kafupi ka jana. Yule nayo mtaalamu. Amekuja leo. Mwambie anyoshe mkono. Sasa huyo mnamuona hapa alipo amebeba hiyo mimba. Ana mtoto huyo. Aende kesho mtakuta limetuna. Na uzuri wake hata kitoto chake kikiacha kunyonya kina mwaka mmoja akifi kinaendelea na mimba inaendelea. Ila kuna wamama wako hapa kupata hiyo mimba mpaka Yesu aingilie kati. Sijui mnaelewa. Wadada mnaotafuta uzao nyosha mikono. Yaani unatamani ungekuwa na mimba sasa hivi umezaa mtoto. Pastor Ray nyanyua mkono. Tunajua unatamani kuzaa. Tena umeniambia juzi kabisa. Tuko barabarani tunakuja tunatoka Dar es Salaam, ulikuwa unaniambia natamani niongeze mtoto mwingine mmoja. Ulikuwa unaniambia wewe juzi. Tulikuwa kwenye gari tunakuja. Alikuwa ananisimulia huyo hapo. Alikuwa ananiambia. Yaani jitambue. Ukishajitambua mimi ni Noela, nina mayai 1,000,000 na yanatakiwa kuzaa watoto, olewa mapema, acha kuchelewa. Utakuja kuzaa watoto ukiwa na miaka 50. Ndio wale wamama unawakuta ameshakuwa na miaka 49, anaenda kliniki amejivuta. Sio yeye kaumbwa hivyo. Mimi nimeonana mwanamke mmoja amefunga uzazi, ametoa na kizazi na mimba imetunga. Ni dunia. Hii dunia iache. Ndio maana mimi kuna wakati nawaambiaga jamani, mambo ya kuzaa hayafuatilii siku za wanawake. Yaani mtu anaweza akazaa vyovyote lolote. Anaweza zaa. Kimetolewa na amebeba. Nimekutana naye mimi huyo mtu. Mimi na askofu wangu, msaidizi. Nimekutana naye, Mungu ananiambia ana mtoto wangu tumboni. Alafu Mungu alivyo ajabu, akanambia alienda nje akafunga kizazi nje. Nikamwambia umefunga, umekaziba, nenda kafungue. Kaenda akafungua. Kuna watu wameumbwa na vitu vyao. Yaani wewe acha kama mimi hapa. Mimi na redio, mimi naizidi redio maneno. Mimi redio inizidi maneno. Wow. Mimi naweza ongea mpaka miaka 6. Yaani mimi naweza, ndo sehemu yangu. Wanangu, ngoja niwaambie watumishi. Mimi nitaongea mpaka naondoka, bado mtakuwa mnaendelea kutamani niongee. Kwa sababu ndivyo nilivyoumbwa. Sina maneno ya kuudhi, hayamo. Wenda nikiwaamulia ni waudhi mwenyewe, lakini nikianza kuongea kila nitakachokuambia kiko sahihi, ni cha kweli, kwa sababu kimetokana, ndivyo nilivyoumbwa. Ila kuna mwingine ukimpa mic, mama mchungaji, watu wamejaa, huyo hapo mshauri wa Mungu. Huyo ukimpa mic anajipanga hivi, nianzie wapi? Nikomee wapi? Haelewi alikoanzia na anakomalizia hapa juu. Mnaona mimi na daftari hapa. Tangu siku tumeanza na daftari. Yamekaa huku, yapo tena bado sasa. Yaani yote nitakayosema hapa na yanakuja kwa mpangilio. Ni kwa sababu ni cha kwangu na wewe mimi naongea. Bado hamjaniona, ngoja tufike sehemu nzuri. Nitaongea mpaka utashindwa kupumua. Niliwahi kwenda sehemu tulikuwa na kina Sam, tulikuwa wapi? Tunduma. Tuko kanisani kama hivi. Unasikia mama mchungaji? Si nimesimama kama huku. Watu wananiangalia huku. Nikienda huku wote vichwa vinaenda huko. Nikirudi huku vichwa vyote unaviona vinaenda hivi. Nikagundua hawa wameshatekwa na maneno. Nikamwambia simama tuimbe. Yaani nawaambia simama, watu hawapo. Hiyo ni kitu Mungu amenipa. Jitambue. Roho Mtakatifu kashajaa ndani yako. Kuna kitu chako nakijua alafu na kinakshi. Nani alikudanganya? Mimi nikae bila kujijua. Mimi na mambo mawili tu makubwa nayajua kwamba haya ni ya kwangu. Maneno na kukimbia. Yaani ndugu unaona Hawa wanajua wote. Hawa wasaidizi wangu wote wanajua kwamba mimi ukisema su sasa hivi unanikuta kitangiri. We nani alikudanganya? We si unaona mguu wangu hapa umetuna hapa mbio. Mimi ninakaa kiasi kako hapa, kaa kukimbilia, sio kaa kutembelea, kaa kufanyaje? Niliwaambia hivi, mimi hapa ningekuwa mwanamke na ningekuwa mdada naweza kuvaa dera alafu niunge kwenye kile cheo cha kuchamba watu na kuchamba mpaka unanipa hela. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini ni vyangu. Mnaona mimi hapa, mwambie Samu awe kama mimi. Hawezi. Yeye ni kiongozi, Mungu amempa uchungaji wenye uongo. Pale palipoharibika jambo akifika linavyoisha uju. Mtu amekufa mtaani, sijui kuna mkutano, akisimama kuongea mambo yote ndo mwi. Mimi ukinipa niongee ndo nayatibua. Sasa haya mambo bwana, jitambue na ili ujue una Roho Mtakatifu lazima ujita. Unakuta ninyi mnaongea tu. Niliwahi kuitwa polisi, niliwahi kuitwa kwa mkuu wa wilaya. Nilipofika kwa mkuu wa wilaya tu tap, maneno matatu, akili zake ziligeuka. Akawa rafiki yangu, akanikaribisha na kwake tunywe chakula. Na nimeenda nimeshtakiwa. We ulizeni kanisani wakwambie. Mimi nashtakiwa mahakamani, alafu hakimu anakuwa rafiki yangu. Na kesi inageuka inakuwa ya kwake, ananitetea mimi. Tuliwahi kushtakiwa sisi kanisani tunapiga kelele. Tumefika pale mahakamani, hakimu sikabadilika. Akaanza kusema, sema Bwana asifiwe mchungaji. Tuingie rohoni sasa hivi. Hakimu, yani hakimu. Yani dunia hii. Aka maneno niliyoyaongea yale sijui yalitoka wapi. Yani nilimlemba hakimu kwanza. Ile namaliza, hakimu ananiambia, mchungaji, sema Bwana asifiwe, tuwafunge kwa jina la Yesu walalamikaji wasije. Hakimu. Alafu ananiambia eti mchungaji, panga tarehe ya kuja kanisani, kuja mahakamani. Napanga mimi tarehe. Maneno. Ndo hapo Biblia inasema maneno yenu yakolee. Sio naambiwa sasa ngoja niwaambie, mimi mnaniona hapa nilipo, hakuna mwanamke tuliwahi kuachana akanikataa. Mimi ndo nawaachaga. Usiponi, yani ukiniona umenichukia naomba baby, yani umenisahau. Kumbuka mimi ni yatima tu. Unageuka. Unarudi. Mimi uniachi, nitakuacha mimi. Kwanza na maneno fulani mchungaji ni matamu ya mahusiano. Ya mama, muulize Mama Peli.